Yes, kuna watu wanauliza na kuuliza ni vizuri, kuuliza si ujinga. Wacha niwajibu. Wengine wanauliza kazi ya Mosiria ni gani? Mosiria anafanyanga kazi saa ngapi? Wacha niwaeleze. Na wale wa matusi punguza kidogo tu. Ukimaliza kusikiza hii video, unaweza amua unitusi kama uko na akili mzuri, akili timamu, na kama akili yako imekuelekeza hivyo pia unaweza fanya nini? Kujua ni nini nafanya mimi. So, kazi ya Mosiria is very simple. Hii wizara mpya ni Public Participation, Citizen Engagement and Customer Service. I'm the chief officer in charge of public participation, citizen engagement and customer service. So, kwa lugha ya Kiswahili ni katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. So wacha niwajibu. Kuna wengine wanasema Mosiria anapenda PR sana. PR ni kazi ambayo nafanya, public relation iko part of my mandate. So mimi na communicate. Kazi yangu sasa itakuwa ni kuongea, kuwachuza na kuja pale mtaani tunafanya public participation. Mahali tunaita watu, tunawaongelesha, tunauliza maoni yenu, tunawaambia tunataka kufanya hii project, kisha na wao wanatupia maoni yao. Citizen engagement, na wa engage, nakuja na waongelesha, napata wamama wafanye biashara, nauliza biashara iko vipi, na engage traders, naenda kwa mashule, naangalia vile watoto wanakula, school feeding, wana feed vile wanapata huduma ya masomo, natembea pale matatu, napatana na boda boda, Uber drivers, taxis. Hiyo ndio kazi yangu sasa mimi. Kwa wale ambao wanauliza umenitusi ati huyu jamaa ako all over. Nyingine ni hii. Why am I all over? Complain zote za Nairobi, all the complaints of Nairobi zinakuja kwa ofisi ile ambayo nimekalia mimi, kisha nafuatilia na wale maafisa wetu ambao wanafaa kusolve hiyo problem, na kisha mimi mwenyewe naifuata kwa ground nihakikishe kwamba ile complaint yako, kama ni noise pollution imesuluhishwa, kama ni illegal dumping, kama ni school feeding, watoto hawakuli vizuri, nafuatilia na chief officer responsible, alafu naenda kwa ground nahakikisha kwamba hao watoto wanakula. Kama ni barabara mbaya, nafuatilia, nakuja kwa ground kwamba na confirm kwamba iko sawa. Kama ni soko, kama pale Kangundo Market, nashindwa ni aje, mbona hiyo soko haipiki? Nikakuja nikapata kwamba kuna watu walichukua stalls wanalipanga rent kila mwezi, lakini hawajaweka vitu ndani, so wamefunga soko, wamecripple hiyo soko. Kama ni mahospitali, nenda pale naona madaktari wako, mnapata huduma. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba mnapata services, kuongea na nyinyi, kucommunicate. Mkiona naongea hii si kelele huwa napiga, huwa niko kazi. Kazi yangu ni kuongea, kucommunicate, that's my work. Eh? Wengi wameuliza hiyo swali na nimesema wacha ni clarify. Kwa hivyo wale wanasema jamaa anapenda PR sana, anapenda vipindi. Hiyo ni kazi sasa. Sasa mahali niko hata kamera lazima nitembee nayo ndio niweze kuwa inform. Mimi ndio na communicate what's going on. Naenda hiyo inaitwa public communication. Naenda pale kwa masoko, kama leo nimekuwa pale Mutuini Market, nimewambia inaendelea na iko karibu kuisha. Nimeenda pale Mutuini hospitali, hospitali inaendelea ile ya Mama Rachel Ruto, it was renamed to Mama Rachel Ruto. Kisha nitaenda hata City Mortuary nione vile wanahifadhi wale ambao ni maiti, niwaambie kwamba maiti zenu zinahifadhiwa vizuri, na pia nikipata complaint mnanipigia mimi, napokea all the complaints. So ndio maana mnashindwa, mbona Mosiria ako all over? Ni kazi tu, si kupenda kwangu, ni kazi nafanya, niko all over. I hope sasa mtaacha matusi kusema huyu jamaa ati hajui kazi yake. Kazi yangu kila mahali, kusikiza complaint, kuwasikiza, kuwa engage. Hata hii online unaona na post hivi nafanya citizen engagement. I'm engaging the public. Nasikia maoni yenu nikuelezea juu ya service. Mkiona naenda pia nasaidia mahali, hiyo ni social services. Ama kuna mtu anateseka na kisha maafisa wetu wa social service wamekuja mchukua hatua, huyo mtu amekuwa rescued. So I'm just working. I hope this will clarify all your worries.